Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu ambayo kwamba yametufikia kwa kadiri tunavyofahamu na kwa kadiri tunavyojua katika maelezo ya wenye ilmu. Na leo swali la kwanza linasema, mtu akiwa anasoma Quran ikaadhiniwa hakusimama akaendelea kusoma, alipomaliza adhana akaacha kusoma, akaomba dua ya adhana halafu akaendelea, nini hukumu yake? Masala ya kwamba je, inapoadhiniwa ni lazima kwamba tumfate muadhini au si lazima? Si lazima. Kwanza hii masala ina khilafu, na kinachofuatwa katika madhehebu ya Kiibadhi ni kwamba si lazima kwamba umfate muadhini. Nikisema si lazima si kwamba humfati, eh? Unamfata, lakini suala je, ni lazima, wajibu, si wajibu? Ibadhi wao wanaona si wajibu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba kuna hadithi nyingine moja akasema kwamba kahimiza watu kwamba wamfuate imamu, lakini nyingine mwenyewe alikuwa alipokea vile vile kwamba la, samahani, muadhini, ikawa yeye pia Mtume sallam hakumfuata yule muadhini. Kwa hivyo ibadhi wao wakajumuisha hadithi hizi kwamba hii ina maana kwamba kumfuata muadhini anapoadhini ni kitu cha fadhila bora, lakini haikufika daraja kwamba lazima, kwa sababu Mtume mwenyewe imepokea riwaya hiyo kwamba hakumfuata muadhini katika hadithi moja. Sasa na kwa hakika hili suala mara moja nakumbuka hata nimekwenda, tulikuwa tunafuturu, wengine wanasema tunafutari, pamoja na samahatu Sheikh Al-Khalili, na ikafika wakati wa adhana hakumsubiri muadhini, akafuturu moja kwa moja. Kwa hivyo na sisi tukamfuata, nafuata maulama, na ndio rai ambayo kwamba zimeelezwa katika vitabu namna hiyo. Kwa hivyo si lazima, lakini haina maana kwamba si bora. Sheikh Said Al-Qanubi anasema kwa mfano mtu anasoma Qur'an kama hivyo ikaja akaadhiniwa, basi ni bora kwanza asimame amfuate muadhini ili akushanye thawabu zote mbili za kusoma Qur'ani na za kumfuata muadhini. Na kwa sababu kumfuata muadhini kuna fadhila kubwa sana, ni kitu kidogo lakini fadhila yake kubwa, kama Mtume alivyosema katika hadithi yake kwamba atakayefanya hivyo na mwisho kuomba dua ile basi kwamba mtu huyo atapata shafaa ya Mtume siku ya Kiyama, atapata maombezi ya Mtume. Kwa hivyo ni kazi ndogo, amali kubwa sana, malipo makubwa sana. Si vizuri kwamba mtu aiache, lakini masala je, ni lazima au si lazima? Kwa hivyo hivi ulifanya wewe si vibaya, lakini umeacha kitu bora zaidi. Bora zaidi kwamba usubiri umfuate mwadhini, alafu endelea na Qur'ani yako, itakuwa umekushanya huku na huku. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.